Ni kwamba nikuachie nafasi uweze kuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Mambo ilianza tokea mida ya mchana mchana na mpaka sasa hivi, na pia tutaweza kusikiza interview yake alivyoongea na vyombo vya habari punde tu baada ya kuweza kuongea na wananchi wa Kilima.
Ili mpate kusikiliza mtoto wenu Maungano Kiyoka Maki, si ndio? Sisikii vizuri, ni hivyo? Kama basi ni kwa hivyo njo mko hapa, tupepee tu nione. Mimi kwa majina naitwa Mahuno Kambaza Paulo, wengi wanazoea kuniita député wa Msharete.
Zene ko muyiji yuvwiriza betwayiji babwira neryanga batwayija twayija higulu lyekihugo kitu bangakala bajarole. Tunasema ya kwamba hivi vita ambavyo tunaishi leo mwinchi yetu ya Congo iko vita ya tano ambayo Rwanda na Uganda wako wanakuya kutupiganisha muinchi yetu ya Congo. Vita ya kwanza, na waomba munisikie, ilianza mwezi wa 10 mu mwaka wa 1996. Ndio ile wakati yenye AFDL ilianza. Wanyarwanda wakaenda mpaka Kinshasa, wakabana Kinshasa tarehe 17 za mwezi wa 5 mwaka wa 1997. Wale Wanyarwanda kwa sababu walikuwa walishaona supu ya Congo, wakakatala hawatarudia tena. Ndio wakaanza vita ya pili. Ile vita ya pili ilianza tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 1998. Wakafikia kupata gouvernement ya 1+4. Mwa ile gouvernement ya 1+4, pour que Rwanda na Uganda wajirasire kwamba intérêts zao ziko protégées, wakamutia mwingine Munyarwanda akakuwa umoja muwa president, wakamutia Azarias Ruberwa. Si mnakumbuka vile bikaendelelea. Wakati mwa ile gouvernement ya 1+4 kukakuwa wengine Wanyarwanda wenyewe wanajirebele, wanasema kwamba hapana, sisi hatukubaliani na ile yenye mnafanya. Kukakuwa rébellion ingine. Rébellion ikaanza mu 2004. Ile mu 2004 Laurent Nkunda Batware na Jules Mutebutsi wakakuja wakakamata ville ya Bukavu. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 6 mu 2004. Pour que Joseph Kabila tufanye élection, ndo vita ya tatu ile kukakuwa signé accord. Ile accord ikakuwa signé mwezi wa 12 mu 2006. Ile accord wakakubaliana kwamba wanaingiza éléments za CNDP mu FARDC 7221 Banyarwanda bakabaingiza mujeshi ya Kongo. Wakakubaliana kwamba ile 7221, 7221 ya wasoda wa Nyarwanda hawatatoka mu province ya Sud Kivu na Nord Kivu, watabakia tu Sud Kivu na Nord Kivu. Ndio ile wakati mliona huku kwetu kuliala basoda ba Nyarwanda ba mingi na Nord Kivu. Mu 2009 tarehe 23 mwezi.
Wanasema le 23 mars kukakuwa signé ingine accord entre CNDP na gouvernement ya Congo. Ile CNDP wakakubaliana tena na gouvernement ya Congo. Turi ya kwanza niliwaambia waliingiza Wanyarwanda wangapi? 7221. Turi ya pili wakakubaliana wakaingiza Wanyarwanda 6263. Wakakubaliana tena kama wale hawatatoka tena mu province ya Nord Kivu na province ya Sud Kivu. Kukaingiziwa tena wapolisia tu 1885 na wakaingia mu polisi ya Congo. Ile accord ilikuwa signé tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka wa 2009. Ile ndio vita ya tatu Rwanda iko inatuagresser sisi Congo. Vita ya ine ikakuwa mu 2012. Ile 2012 ndo tena wana Rwanda pamoja na Kagame tarehe 20 za mwezi wa 11, le 20 Novembre 2012, wakabana tena province ya Nord Kivu, wakabana vile ya Goma na Bukavu. Tena kulikuwa pia vita. Walileta ile vita mu 2012, wakakuwa wako wanarappeler accord ya le 23 mars ya 2009, ndo kwenye jina ya M23 ilitokea, kwa sababu Wanyarwanda walijikuta ya kwamba walisha profiter mingi sana mu gouvernement ya Congo, wakaua CNDP, wakafanya CNDP kukuwa un parti politico militaire, wakabakia sasa wakazusha hii wanaita M23. Mu 2012, le 20 novembre 2012, ndo kwenye walianza kutembeza jina la M23, wakaficha CNDP. Vita ya tano sasa ilianza tarehe 8 mwezi wa 11 mu mwaka wa 2021. Ile ingine vita yote kulikuwa Laurent Desire Kabila na Joseph Kabila, na vita ya tano ni ya Felix Tshilombo yeye mwenyewe. Inaanza sasa kwa wakati ya Felix. Esko mnasikia? Ilianza namna gani? Mnajua ya kwamba Kongo yote mzima haikumchagua Felix, mlishajua vile. Kusudi sasa Felix atumike, akapewa madaraka na Kagame na Kabila. Sasa wakampatia masharti, wakamwambia kwamba kusudi ukuweko utafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Wakati Felix alikuwa proclamé, M23 zilimaliza zaidi ya miezi 9 ziko muhoteli Kinshasa. Felix anawatia mu mahoteli Kinshasa. Cha pili, mu 2019 wakakubaliana, Felix akatumana watu wake waende Kigali, wakaenda signer ma accord na Kagame na M23, wakakubaliana ya kwamba watafanya hiyo Wafaransa wanaita intégration militaire et politique, ni kusema wale wasoda wote wa M23 tena watawaingiza mujeshi la Congo. Ule ni Felix.
Uko hapa Kiliba na umeona umati wa watu kwenye meeting hii. Kwanza hii inakukumbusha nini ukiwa kama chama cha Martin Fayulu?
Asante sana. Nimesema kwamba mimi ni Maungano Kihyoka Maki. Kwanza niko mtoto wa hapa Kiliba, niko mtoto muzaliwa na niliyeishi hapa Kiliba.
Umeongea mambo mengi sana, na katika yote ambayo umeyazungumzia, unahisi kwamba kweli nchi inakuelekea ni pabaya? Na je, SD ingeweza kubadilisha hali ambayo tuko tunaishi kwa sasa hivi?
Nafikiri kwamba yale si Mambo ya kuniuliza mimi, wewe mwenyewe umeshaona kwamba hawa watu waliunda njama zote mbaya dhidi ya Wakongomani kwa sababu waliona kwamba President Martin Fayulu Madidi yeye hawezi kukubali mambo kama na haya yafanyike kwa Wakongomani, na kwa sababu ya ile waliunda zile njama ili watese Wakongomani. Waliunda ile wanaita Union Sacrée. Wengine wafanya siasa wote waliingia ndani ya Union Sacrée kwenda kutafuta pesa. Kwa nini sisi hatukuingia ndani? Ni kwa sababu sisi ni watumishi wa Wakongomani. Tulisema kwamba hatuwezi kupimanisha pesa na maisha ya Wakongomani.
Kutoka Kiliba hapa ambako unaona kulikuwa kuna mkutano mkubwa wa ACD, chama cha bwana mkubwa Martin Fayulu Madidi, na nilikuwa niko na ndugu Maungano Kihoka Mati akiwa kama secretary executive kwa niveau ya province, na tuliweza kusikia mambo mengi ambayo aliyazungumza.